Mtaji wake uongezeke thamani, si ndio? Na pesa yake iendelee pia kuongezeka, kwa sababu ukiongeza thamani, maana kama ulikuwa na mtaji wa milioni 10, tumetoa 20%, tumeongezea afu tumekupa 80%, mwezi unaofuata hutapata tena 100,000, itakuwa ni faida zaidi ya 100,000, kwa sababu kuna 20% ambayo ilifanyaje, ilikuwa imeongezwa kwenye ule mtaji wako. Kwa hiyo na hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo wote wanapata faida, lakini swali linakuja kwenye nini? Kwenye matumizi. Sasa mfuko wa bond fund ndio una hiyo option kwamba kuna option ya kukuza mtaji na kuna option ya kupata gawio. Anayepata gawio akuzi mtaji na anayekuza mtaji apati gawio. Ila anayekuza mtaji anaweza kuamua kupata gawio na anayepata gawio wote anaweza akafanya vyovyote. Kwa hiyo anayetaka kupata gawio anaweza na mtaji wa milioni 10 ambayo gawio hilo atalipata kila mwezi. Hii sana sana huwa tunaidedicate kwa wastaafu. Kwanza hamna aliyepatia, labda niwatoe moyo, niwatie moyo, lakini kwa kuwa rank kidogo, aliyejaribu jaribu kidogo ni yule kaka pale. Huyu jamaa anaonekana ana idea kuhusu UTT nadhani. Anaonekana anajua jua. Lakini pia baba kule nadhani pia amejaribu jaribu. Sasa hii labda nitoe tu mfano. Yule mtoto pale, yule mtoto pale tukipigia mahesabu miaka 10 ni mingi michache kwake? Mingi michache? Ah, ngoja. Wangapi wanasema mingi? Yule anasema mingi. Wangapi wanasema kwake ni michache? Ehe. Ah, kwa hiyo tuko nusu nusu. Michache ni haya. Mama hapa. Miaka 10 kwako ni mingi michache? Kwako ni michache. Ehe. Mama hapa. Kwako miaka 10 mingi michache? Ah, ongea tu ukweli yani, mingi michache? Ni michache. Una miaka mingapi mama? Ukadiria 50. Okay, safi sana. Aha, mwingine? Michache. Sawa, mi labda tu niwaambie tu ukweli. Miaka 10 kwa mtu mzima ni mingi. Sawa? Yani nimesema hivi kwako miaka 10 ni mingi michache, ukasema kwako ni michache. Ndio maana sawa eh? Okay, nachomaanisha nini? Miaka 10 kwa mtoto ni miaka michache sana sana, yaani kufumba tu na kufumbua kashatimiza miaka 10. Lakini miaka 10 kwa mtu mzima huwa ni mingi. Kwa nini? Ni kwa sababu yani hizi riski za hapa duniani ni nyingi, lakini pia hata kwa hao wanaofanyaga hizi sayansi, mimi sio mwanasayansi, lakini tunafahamu. Kwangu mimi kijana, mimi miaka 10 kwangu sio mingi. Na ndio nikauliza miaka mingapi? Mama amekuuliza miaka mingapi? Mama, miaka 10 kwako ni mingi. Yaani tuongee tu ule ukweli, miaka 10 kwako ni mingi kwa sababu ya age factor, tunaita age factor, sawa? Ehe, yani wewe ukiangalia miaka 10 hapa mbele mambo mengi yanaweza kama yameshatokea kwako, mengi sana. Lakini kwa kijana yule, yule ataenda mpaka miaka 10 ashaenda shule, ashamaliza tu, ni kichapu inakuwa imeisha. Sasa ninachotaka kumaanisha kwenye mfuko wa Wekeza Maisha, kwanza utoi pesa miaka 10. Sawa? Ukiweka pesa umeweka, sahau. 26, 36 tukutane. Unakuja kutoa pesa. Umeona? Umeona mambo hayo? Yani ukiweka hii 26, 36 ndio unakuja kutoa zile pesa. Kwa hiyo sasa tunakuja sasa kwenye point pale kwamba unapoweka kwenye mfuko, ndio nilikuwa nataka kukaribia ile point kwamba lazima uwe na malengo ya muda mrefu. Lakini pia lazima uwe na umri ambao pia unaendana na hayo malengo yako. Kwa nini tumeweka umri wa miaka 18 mpaka miaka 55? Kwa sababu ya hiyo swala la age factor. Kwa sababu ukimwekea mtu asitoe pesa, mtu ana miaka 50, unamwambia asitoe pesa, kuna namna anaweza asikuelewe kwamba wewe unakuwa unamaanisha nini? Unataka ule hela zangu nini? Ndio hilo swali linakuja kwanza kwamba huyu jamaa anakuwa ashapigia hesabu hapa, nitakuwa nishakufa labda ili ale hela zangu. Lakini sasa ukimwambia mtu mimi miaka 10 it's not a big deal. Nasema sawa, kwa sababu naamini nitafika, kwa sababu bado na nguvu na uwezo wa kufanya vitu vingi, bado niko fresh. Lakini miaka 10 kwa mtu mzima huwa sio kidogo, yani hiyo ni miaka mingi. Hapo mtu ashaumwa, ashaelazwa, ashafanya kila kitu. Umeona mambo mengi yashatokea. Sawa eh? Lakini sisi kwa sababu ni watu wa imani tunaamini Mambo yatakuwa vizuri, si ndio? Yeah. Lakini ndio iko hivyo. Tunaenda sasa zile kilugha za ki financial kabisa, huwa hatushauri mtu aweke miaka 10. Yaani kama unajua una miaka 50, 60, usiweke miaka 10. Weka tu pesa kwa muda tu wa kawaida ili uweze kuitoa, kwa sababu unapokaribia umri wa kuzeeka unaanza pia immunity yako pia inaanza kupungua. Kama ulikuwa unaweza kufanya kazi masaa 6, 12, hutaweza tena kufanya hayo muda. Kwa hiyo inabidi uwe na wakati wa kupata wa kupumzika. Anza kupunguza kula vyakula vyenye chumvi, anza kupunguza kula chips chips, anza kula mchemsho, na mambo yako yatakuwa vizuri. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo sasa huu mfuko kwa nini nimeweka mwisho ni kwa sababu kwanza inabidi uweke miaka 10 bila kutoa. Lazima uwe pia na malengo. Huwa uweki tu pesa. Lazima uwe na malengo. Kwamba bwana mimi nataka niweke pesa ya miaka 10, lakini lengo langu la kuweka pesa niwe nimeweka pesa ambayo sio chini ya milioni 1. Hayo ndo malengo ya chini. Kwa maana gani? Kwamba mimi nataka niwekeze baada ya miaka 10 nafikiria labda kujenga plot fulani. Lakini ile plot nikipiga hesabu lazima niende kama milioni 500. Sasa milioni 500 sina sasa hivi, lakini niweka sehemu ambayo naweza nikaweka discipline, nikiweka nimeweka. Siwezi kuitoa tena. Basi unaweka kwenye mfuko wa Wekeza Maisha. Sasa lengo lako la chini lazima liwe milioni ngapi? Milioni 1. Maana yake hilo lengo unaweza ukalifikia kidogo kidogo, yaani kwa awamu, au unaweza ukaliweka kwa mara moja. Kwa maana ile lengo unataka uanze kuanza kufanyia kazi baada ya miaka 10. Kwa hiyo sasa kama una malengo ya milioni 1, maana yake kila mwezi inabidi utoe shilingi ngapi? Tunarudi sasa kwenye hesabu za kawaida. Kwa maana kama unataka kuweka milioni 1 kwa miaka 10, maana yake kila mwaka lazima uwe umechangia 100,000. Maana yake kama 100,000 kwa kila mwaka, maana yake kwa mwezi inabidi uwe umechangia shilingi 8,340. Ndio ili uweze kutimiza nini? Lengo lako. Kama una malengo ya kuwekeza milioni 10, maana yake kila mwaka inabidi utoe shilingi ngapi? Wewe umechangia shilingi ngapi? Milioni 1, si ndio? Maana yake milioni 1 pia utaigawa kwa miezi mingapi? 12, ili uweze kufikia lengo lako. Sasa wewe utachagua uweke kila mwezi, uweke kila baada ya miezi 6, uweke kila baada ya robo mwaka. Unapofanya option ya kuchagua, wewe ndio utachagua, bwana mimi nataka hili lengo langu nilifikize, niwe naweka kila baada ya miezi mitatu mitatu, au niweke kila mwaka, au niweke kila mwezi, wewe utachagua. Lakini malengo ya chini ni milioni ngapi? Milioni 1. Kwa hiyo ndio hivyo. Faida ya pili ya kuwekeza, kwa kuzingatia kwamba utaweka pesa muda mrefu, tunakupa faida ya pili ambayo ni faida ya bima ya maisha. Bima ya maisha ni ile ambayo itakukava wewe endapo umefariki. Ndugu zako au tunaita beneficiaries watapewa faida ya zile pesa zako. Kwa maana kwamba kwa mfano ulikuwa na malengo ya kuwekeza milioni 10, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu sio makusudi, amefariki, mwekezaji amefariki. Sawa? Lakini alikuwa lengo lake alikuwa nalo vizuri, tuseme ashapiga miaka 3, ashatoa pale miaka, ashatoa kama milioni 3. Kwa hiyo zimebaki ngapi? Zimebaki 7 kwenye ule mpango wake wa kuchangia. Wale ndugu zake tutawapa faida ya bima ya kuwapa milioni 10 zote, kwa sababu swala la kufa halikuwa mpango wake, ilikuwa ni mpango wa yeye na Mungu. By the way, ilikuwa sio mpango wake, ilikuwa mpango wa Mungu. Yeye mtu kufaje? Kufariki. Kwa hiyo wawekezaji wale ndugu zake tutawapa 100% zote, tutawapa milioni 10 zote, lakini tutampa milioni 10 ambayo ilikuwa ni mpango wake, lakini kwa sababu kama alikuwa ashawekeza miaka 3 na ashaweka labda tuseme milioni 3, tutampa faida pia ya milioni 3. Tuseme mpaka miaka 3 itakuwa ishazalisha zaidi ya asilimia 12 mara 3 tuseme, si ndio? 12% kwa mwaka, kwa miaka 3 kwa kama asilimia kama 36, tutampa asilimia 36 ya milioni ngapi? 3, alafu na milioni 7. Tumeelewana mpaka hapo? Okay. Mfano, sawa? Ngoja nijitolee mfano mimi. Maana najua nikitoa mfano wa kufa hapa mtu anaweza asinielewe. Mfano mimi nimewekeza, nilikuwa nimewekeza kwenye mfuko wa Wekeza Maisha. Nimetarget kuwekeza milioni 10. Sawa? 2026, 2027, 2028, 2029 nikakata moto. Sawa? Nimebakisha miaka kama 6 hivi ili niweze kutimiza lengo langu. Sasa mpaka nimefariki nilikuwa nimeshawekeza tuseme labda robo tatu labda ya ile lengo ambalo nilikuwa nimetakiwa kuliwekeza. Tuseme milioni 10, nishawekeza milioni 4 kwa mfano. Sawa? Mpaka kuwekeza ile milioni 4, maana yake nishazalisha asilimia za miaka 4. Kumbuka kila mwaka itakuletea faida ambayo haitapungua asilimia 10. Tumeelewana mpaka hapo? Kila mwaka sinaleta faida. Sasa mpaka mwaka wa 4 nimeshazalisha faida ya miaka mingapi? Miaka 4. Ila lengo langu bado sijalifikisha. Sasa nimefariki, kwa siwezi tena kuwekeza nini?
Siwezi kuwekeza pesa, lakini kwa sababu ya bima, bima inasema kwamba kama mtu ili inaamini kwamba kama ungekuwepo ungefanya nini? Ungetimiza lile lengo lako. Kwa hiyo sasa ndugu zangu sasa, watoto wangu au labda wa ndugu zangu ambao nimeweka pale, watakapokuja kudai mirathi au zile pesa zangu, watapewa milioni 10, sawa? Lakini milioni 10 zitakuwa zina faida za milioni 4. Tunaelewana? Yaani kwa hivi, si nimewekeza milioni, nilikuwa nataka niingize milioni 10. Mwaka wa kwanza nimeweka moja, mwaka wa pili nimeweka ya pili, mwaka wa tatu nimeweka ya tatu, mwaka wa nne nimeweka ya nne. Sawa? Ile milioni 4 imeshazalisha faida. Si tunaelewana? Si ndio nilichokiwekeza na kimeleta faida? Mimi ndugu zangu watapata 10, lakini 10 hizo zitakuwa zina faida ya milioni 4 peke yake. Zile milioni 7, zile milioni 6 nyingine zitakuwa ni faida ya bima. Tunaelewana sijui? Nani nimemwacha? Nimekuacha. Mwingine niliyemwacha? Nani kanielewa? Umenielewa? Nani hajanielewa bado? Bado hatujanielewa? Yes, ehe. Za tumeelewana hapo? Hapo tumeelewana? Kwa hiyo kama unataka kujiua unajiua ili ndugu zako wafanyaje? Wale, ehe.
Asante mwalimu, naomba kuuliza hapo hapo kwenye mifuko yote hiyo, kwenye mifuko yote ambayo umetuambia kiwango cha kuweka fedha. Je, mtu unaweza kaongeza zaidi ya hapo? Mfano tumeanza na 50. Labda kipato chako ni cha 50. Siku na siku umefanya shughuli zako huku umezipiga hela, mfano una milioni 1, lakini mfuko unakuambia unaanza na 50. Unaweza ukaweka hiyo milioni kwamba mimi nataka nikaiweke yote kwa pamoja. Sasa tumeweka mfuko unasema 50. Je, hapo inakaje?
Okay, swali zuri sana. Nikisema wastani jamani tunaelewana? Wastani. Kwa mfano, shuleni tulikuwa tukiambiwa kwamba atakayepata chini ya 50 kaa pembeni. Si ndio? Aliyepata 60 amefaulu amefeli? Sasa nachosema wastani maana yake inakupa tu wastani wa chini. Bwana, kianzio ni shilingi ngapi? 50,000. Wewe ukiamua kuweka bilioni maana yake umefanyaje? Umefaulu. Ila ukiweka 40,000 maana yake umefanyaje? Umefeli. Kwa hiyo wewe, sisi tunakupa wastani wa chini na sisi hatuna ukomo. Wewe mtu kama unataka kuwekeza mabilioni, wewe tu, hakuna mtu atakaye kuja kuuliza maswali. Lakini utakapoweka chini ya ile lengo ambalo tumekuambia hapo, hutaiona ile pesa kwa sababu mpaka uongeze ndio utakuja kuiona ime reflect kwenye akaunti yako.
Kwa hiyo kwa mifuko yote unaruhusiwa kufanya hivyo kama uwezo unaruhusu.
Wewe tu. Na unaweza kuwa na mfuko hata zaidi ya mmoja. Sawa? Kwa hiyo sasa kabla sijakaribisha swali lingine nataka tu nimalizie alafu nikaribishe sasa maswali jinsi ya kujiunga na kila kitu, alafu sasa nikaribishe sasa maswali. Nadhani nimeelezea muda mrefu sana. Nadhani nimetumia zaidi ya nimetumia muda mrefu sana, lakini lengo langu mimi nataka tu uelewe kwamba kwa nini unawekeza na wewe upate. Sisi ni kama wainjilisti. Sisi tunakupa tu taarifa kuhusu wewe bwana, kuna UTT, kuna nini, alafu wewe ndio utafanyaje? Utafanya maana. Na mimi ni mwinjilisti, kazi yake ni kukuhubiria tu. Si ndio? Swala kufanya maamuzi huwa ni Roho Mtakatifu sasa ndo anaamua aanze kukuchakata uelewe na mpaka uamue kuja kuwa mtu wa maana. Kwa hiyo sisi tunakupa tu taarifa bwana, kuna UTT, jinsi ya kujiunga ni kupitia simu yako ya mkononi. Dunia sasa hivi ipo kiganjani. Download application yako, andika pale UTT AMIS, itakuja download, utaweka namba yako ya NIDA. Kigezo cha kwanza ni namba yako ya NIDA. Cha pili namba yako ya simu inayopatikana. Cha tatu email. Ukishakuwa na watu wanasemaga jamani, mtu sina email jamani. Hakuna mtu mwenye smartphone ambaye hana email. Sawa? Tunaelewana? Ukishakuwa tu na smartphone wewe jua una email. Sema tu labda kama uitumii lakini ipo. Kwa sababu ndo kigezo cha kwanza, unapotumia simu yako lazima utaweka nini? Email yako. Baada ya pale utaverify taarifa zako za NIDA, alafu utachagua mfuko unaoutaka, utapata account namba yake. Baada ya hapo unakuwa umemaliza usajili wako. Ila baada ya hapo unaruhusiwa kuja kufanya kukamilisha, utaruhusiwa kuja kukamilisha taarifa zako za usajili kwa kujaza fomu, ambayo fomu utaiwekea picha yako, passport size na hivyo vingine ambavyo nimevitaja, namba yako ya NIDA.
Lakini kigezo kingine cha msingi pia ni akaunti yako ya benki. Lazima uwe na akaunti ya nini? Ya benki. Kwa nini? Ni kwa sababu hiyo ndio benki ambayo tutakuwa tunatumia kukulipa. UTT sio benki, lakini tunafanya kazi na mabenki. Kwa hiyo mtu yeyote anayewekeza UTT lazima awe na akaunti ya benki, kwa sababu ndio sehemu ambayo tutatumia kufanyaje? Kumlipa zile pesa. Wewe kuweka pesa, unaweka pesa kupitia mtandao wote ule wa simu na benki. Lakini unapohitaji sasa pesa yako, lazima tukulipe kupitia nini? Kupitia benki. Kwa hiyo lazima uwe na akaunti ya benki. Lakini sasa hii fomu waga tunasemaga ni kama unajua utafanya miamala ambayo itazidi milioni 5 ndo ni muhimu kujaza ile fomu. Lakini kama unajua miamala yako haitazidi hapo, hakuna haja ya kujaza fomu. Huwa tunasema hii ni for wanasema in case inapohitaji kujua verification, tunahitaji kuona picha yako na nini, lakini NIDA yako ukiwa nayo kila kitu, yani kwa mfano kama leo picha yako hauna nini, unaweza ukafungua tu account kwenye simu yako na ukaendelea na uwekezaji wako. Siku ukipata muda labda umepita pale Sukari House ndio unaweza kuja kujaza fomu yako. Lakini kama vyote unavyo pia leo nimekuja na fomu, utajaza na utaendelea tu na maisha yako mengine ya kawaida. Ni bure kufungua account. Unapofungua account sio lazima uwe na hela. Kufungua account ni bure. Swala la kufungua account na kuwekeza pesa ni mambo mawili tofauti. Usichanganye. Kwa hiyo kusema mpaka niwe na 50,000, hapana. Wewe unayo leo, una bando lako, simu yako unafungua account. Siku umepata, weka. Sawa? Kwa hiyo kufungua account ni nini? Ni bure, ila swala la kufanya uwekezaji ni mpaka sasa moyo wako uwiwe. Kwamba bwana, mimi nadhani nifungue mfuko wa Umoja. Mimi nadhani mimi bwana sinaogopa riski bwana. Mimi umri wangu umeenda. Ngoja nichukue ukwasi. Chukua ukwasi. Mimi nikitaja pesa yangu tu yote unaitoa. Kwa hiyo baada ya kueleza kwa urefu sana yote ambayo nimeweza kuelezea, mimi naomba nikaribishe maswali. Kuna UTT alafu kuna akaunti yako ya benki. Usichanganye. Akaunti ya UTT ni akaunti ya UTT. Akaunti ya benki ni akaunti ya benki. Ingawa unapotaka kufungua akaunti ya benki sio lazima uwe na akaunti ya UTT. Ila unapotaka kufungua akaunti ya UTT lazima uwe na akaunti ya nini? Ya benki. Akaunti ya UTT haiwi dormant, yani haifungwi. Ndio maana nikasema unaweza ukafungua akaunti leo usiwekee hata mwaka mzima. Ila unapotaka kuja kuwekeza hela inabidi uanze na kile kianzio ambacho tulikuwa tumefanya nini? Tumekwambia. Lakini sasa kama akaunti yako ya benki iko dormant, hatutaweza kuilipa kwa sababu ni lazima ukaifufue. Si unaelewa? Labda nikupe mfano wa kiroho. Si tuko kanisani? Tunasemaga mwili unakufa, si ndio? Lakini roho inaweza ikafufuka, si ndio? Au sio sawa? Mtanisaisha jamani. Yaani kwa mfano kama mtu unakuta labda alikuwa mwizi, alikuwa nani, sasa anaweza akaja kuokoka na akawa fresh na akawa tena hata mchungaji kabisa. Maana ile roho yake imefanya nini? Imefufuka. Ilikuwa imekufa lakini imefanyaje? Imefufuka, akawa mtu mpya. Lakini ukishakufa dunia, kufufuka ni inawezekana, lakini sijui. Lakini ngumu. Sasa ninachomaanisha ni kwamba kule benki account inaweza ikawa dormant, lakini kwenda kuifufua lazima uende benki hiyo akaifufue. Si ndio? Lakini sasa huku UTT account yetu hai dormant. Yaani muda wote fresh. Unaweza ukaitumia ukaendelea. Kwa kama ikitokea hujatumia account yako ya benki muda mrefu na umeshaanza kuwekeza UTT, lazima uende benki ukaifufue ile account yako.
Hapo kwenye kufufua ndo hamna makato.
Sasa hapo siwezi kuizungumzia benki. Mimi nazungumzia
Labda swali la kuongeza kutoka kwenye swali la pale, kama alifungua UTT account lakini ametumia account ya CRDB Bank na kwa muda fulani hajaiwekea fedha, manake ukweli halisi ni kwamba ukienda kuweka wataikata.
Yeah, yes, exactly.
Kama uliweka miaka 5, ukiweka tu hela yako watatembea na fedha zao za miaka 5.
Yeah, wataka.
Sasa namuongezea swali tuelewe wengi. Je, mteja huyu wa UTT anaweza kufungua akaunti ya benki nyingine isitakuwa akaunti na kuleta kwenu mlipe kwa hiyo akaunti mpya?
Ndio. Yes, inawezekana.
Sababu hiyo kesi itakuwa
Yaani ulikuwa na account X ya mtandao X au ya benki X, naomba nisitaje jina la benki yoyote, ukaamua baadaye kuja kubadilisha benki Y, sawa? Sasa unapo labda ile kwa sababu lengo lako la kubadilisha ni kwa sababu kule hujaweka pesa muda mrefu, na unapotaka kuweka swala kukata, kwa hiyo unaamua kuja kuweka benki Y ili wewe unatumia kufanya nini? Kuweza kuendelea na miamala yako. Unakuja tunabadilisha, bwana mimi ile sitaki, unaweka nyingine. Kwa hiyo safi.
Bila hata kutupa sababu yoyote. Wewe sema tu nimebadilisha account basi. Si umeamuzi ni ya kwako. Yeah. Karibu. Amin.
Na uelewa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa kwa mfano mimi simu yangu ndio hii hapa. Kiswaswadu. Sasa nawezaje kuwa mteja wa UTT AMIS kwa kutumia mtandao au nafanyeje hapo?
Sawa sawa. Kwa zamani, kuanzia mwaka jana ilikuwa inawezekana kujisajili kupitia simu ndogo nyota 150 nyota 82, ingawa mwishoni mwa mwaka jana tulifanya marekebisho ya mifumo yetu. Kwa wale ambao labda wamesha kusikia UTT au labda mna account, nadhani mnaweza mkawa mnaelewa. Sasa tangu tumebadilisha hatujaruhusu bado mfumo wa USSD code mtu kuweza ila anaweza kama mtu mwenye account anaweza kuangalia salio kupitia nyota 150 nyota 82 reli. Lakini kufungua account hiyo haiwezekani. Lazima kama sasa, ila unachoweza kukifanya maana yake inabidi sasa wewe ujaze form manually, tukufungulie ofisini, alafu tukupe account number. Ambapo account number sasa ndio unaweza ukawa unaangalia salio lako kupitia nyota 150 nyota 82. Kwa kufungua uwezi, lakini unaweza ukawa na account na hiyo hiyo simu yako. Ila tu sasa ile accessibility, kwa sababu unajua dunia sasa hivi iko kiganjani. Yaani mimi naweza nikawa najua taarifa za Marekani huko kinachoendelea sasa hivi. Sasa kwa mantiki hiyo, ukiwa na simu kubwa unaweza ukawa unaangalia salio muda wowote unaotaka, lakini pia ukitaka statement yako unaiangalia. Yaani kila kitu unakifanya muda wowote unaoona. Lakini sasa ukiwa na simu ndogo lazima uje ofisini, uje kutaka statement na hivyo. Hiyo ndio tofauti. Swali lingine? Karibu.
Asante. Kwa faida ya wengi labda vijana ambao tuko hapa, mfano kwa mimi hapa nipo kwenye soko la Dar es Salaam Stock Exchange DSE. Sasa ambapo ushawishi wa mtu mmoja anaitwa Amlani Busara, nisikiliza ushawishi, tukaingia kwenye DSE, si ndio? Sasa kwa kijana ambaye ndo tupo hapo sasa hizi, watushauri nini kwamba tuwekeze kwenye UTT kama vijana au tuwekeze kwenye DSE kama vijana? Ni wapi ambapo kuna kama kijana anaweza akapata manufaa zaidi kati ya huko au huko? Asante.
Asante. Swali zuri. Swali zuri sana. Sasa hapo kwanza naomba nijue vijana wako wangapi? Vijana. Naomba vijana mikono juu vijana. Tuko wengi. Sasa iko hivi. Tuna kitu kimoja tunaitaga diversification. Diversification, yani kutawanya athari. Hatuwekezi mayai kwenye fungu moja. Tunakuwa tunafanya diversification, tunakuwa tunatawanya zile athari. Sasa DSE ni nzuri sana. Hata sisi pia tunawekeza DSE. Lakini sasa tunapokeza si tofauti na unapokeza peke yako. Yaani sisi tunawekeza kama taasisi tena kwa hela za watu wengi. Na recognition pia tofauti na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo uhakika wa pesa yako kukua 100% kwa mwaka, mtu peke yako, mtu binafsi, tunaipa 50-50. Pesa yako inaweza kata miaka 3 ndio ikaanza kuzalisha. Yaani zile hisa zako unaanza kuona zinaanza kukua. Lakini UTT ni lazima zikue. Yaani lazima, kwa sababu sisi tunawekeza kwa niaba ya taasisi afu hatuwekezi pesa ya mtu mmoja. Kwa hata sisi tunapoenda kubagain kupata faida ni tofauti na mtu mmoja mmoja. Lakini sasa kwa malengo ya muda mrefu tunasemaga hivi, anayewekeza DSE, hizi tunaita capital markets. Capital market maana yake wewe una malengo miaka 5 na kuendelea. Yaani malengo yako yasipungue miaka mingapi? Miaka 5. Kwa hiyo kama kijana nashauri kwamba uwe una fikra za kufanya diversification. Yaani tawanya, weka hela DSE, weka hela pia UTT. Lakini una ratio sasa, ukaangalia wewe mwenyewe utaangalia kwa malengo ya muda mrefu DSE, kwa malengo ya muda mfupi na muda wa kati weka UTT, kwa sababu una uwezo wa kuzitoa zile pesa wakati wote. DSE soko la hisa likishuka uwezo ukatoa hela. Kwa kama ulikuwa na malengo yako na target zako pale, baada ya mwezi wa 12 utoe hela, mwezi wa 12 soko likashuka, uwezo kupata hela yako. Lakini huwa ina baada ya ukishapitaga miaka 3 pesa ile inaanza kusimama. Yaani sasa zile hisa zako zinaanza sasa kuwa stable. Na kwa wanasema kwa malengo ya muda mrefu DSE inaweza ikawa the best, Lakini kwa malengo ya kuangalia kuweza kuforecast future tunasemaga GG, yani unaweka kote kuwili, lakini kwa ratios unakuwa unaangalia malengo yangu, hii pesa zangu hizi kwa muda mrefu hizi, weka DSE huko. Lakini unajua unaweza ukazitoa muda wote, weka UTT. Yeah, kwa hiyo zote ni sawa na zote ni nzuri, lakini issue tu ni wewe kuangalia unachezaje na akili za watu, lakini pia akili zako mwenyewe. Naomba nikaribishe mchungaji kwanza. Karibu.
Mimi nilitamani utuelekeze kwa habari ya ufunguaji wa akaunti za watoto.
Okay.
Kama mtu anataka kuwekeza kwa watoto, sasa ana watoto wengi, je, ataweka kwenye fungu moja au nilitamani tu hiyo elimu waipokee.
Okay.
Shauku ya moyo wangu kwamba natamani tuende huko.
Sawa. Nashukuru sana. Jamani, kwa wale wenye watoto, kama una watoto watano utafungua akaunti 5. Kama una watoto 6 utafungua akaunti 6. Kama una mtoto mmoja utafungua akaunti 1. Kwa nini? Ni kwa sababu watoto wewe ndio umewafanyia nini? Maamuzi. Kwani mtoto wako alikuambia umwekee UTT? Wewe umeangalia tu mbele ndio unafikiria kwamba huyu dogo atahitaji hizi pesa au hii elimu atahitaji. Kwa hiyo lazima umfungulie ni account. Sasa ubaya, kwa nini haturuhusu, au labda uzuri, yani iko pande zote mbili. Hatuwezi kuruhusu una watoto watano wafungulie akaunti moja kwa sababu hawa watoto wewe ndio umewafanyia maamuzi. Watifu wakaja kukua wakagombana. Si unaelewa? Huo mziki wake utaweza kuubeba? Kwa hiyo tunakataa hiyo. Ndio maana tunasema kama watoto watano kila mtu ufungulie akaunti yake ili kuweka usawa. Kwa hiyo kama huyu utampendelea, huyu utampendelea, kila mtu atakuwa anajua kivyake. Lakini umeweka, tuseme umewekea watoto watano wote fungu moja. Aya, mkubwa akaleta umwamba, kaona pale kuna milioni 20. Si anataka kuleta ukubwa pale wengine, na jaribu kutofikiria kwamba kwa sababu mimi ni mkubwa sasa, mimi ndo nitawagawia. Pengine sasa wakati huo mzazi haupo. Kwa hiyo huna cha kufanya. Kwa hiyo atakuwa na sasa wewe kwa sababu ulichelewa kuzaliwa utapata 10,000. Wewe kwa sababu uliwahi kidogo tutakufikiria. Sasa hiyo mbaya. Kwa hiyo ndio maana sasa kila mtu utamfungulia akaunti yake. Kigezo cha kwanza, cheti cha kuzaliwa cha mtoto. Cha pili, picha yake. Alafu vivyo vingine ni picha yako pamoja na namba yako ya NIDA. Picha yako, picha ya mtoto, namba yako mzazi ya NIDA na cheti chake cha kuzaliwa na akaunti namba ya benki. Simple. Baada ya pale unafungua. Hiyo sasa unafungua kwenye simu, lakini pia unajaza fomu. Hiyo kama mtu anataka kufungua lazima unipe fomu cheti chake ili tuweze kufungua. Nadhani nimeeleweka. Kaka pale karibu.
Asante sana. Nina maswali kadhaa hapa, ila natamani la kwanza hili linaweza nikaongoza mengine naulizwaje. Upande huo wa uwekezaji UTT AMIS, kuna uwezekano wa kumrithisha mtu? Kwa hivyo natamani hilo kwanza, nikishapata mengine najua naweza nika.
Okay, hapana.
Sawa. Sasa ukiachana mfuko wa Wekeza Maisha ambao umesema kama mtu alikuwa